Odi.
Inauma, inachoma, natamani muda
Odi wenyewe. Wenyewe mpo? Nipo hapa nimefika kaka mkubwa.
Ah, kaka huyu.
Kwema?
Karibu.
Asante.
nikiangalia
Tatu hapo kwenye ndoo.
Nikae kwenye ndoo kako kwa chooni.
Baba, hebu kaa hapo.
tena inachoma,
Vipi ndugu wangu, kwema?
Kwanza nashukuru kaka kwa kuitikia wito wangu.
kweli unauma,
Mm.
Hapa tunaendelea vizuri japokuwa kuna vimatatizo kidogo.
Matatizo?
Ndiyo kakaangu.
nikiangalia hapa tulipofika,
Matatizo gani tena haya?
Ndio hivyo, mimi na wewe mwenzangu kuna changamoto kidogo.
Mm.
Juzi natoka kwenye mihangaiko yangu huko narudi nyumbani hapa sijamkuta.
Mm.
Nikasema ngoja nitoke nikamwangalie kwa jirani.
Mm.
Nikamwona anatokea chumba cha pili. Alafu cha ajabu sasa, huko anakotokea ni mke wa mtu.
Toba. Yaani yule bwana mioni yake kama mchomelea mageti kweli, na mdogo wangu na uzuri wako huo bado anakuchiti. Ah.
Lakini kakaangu, mimi ndo nampenda.
Mm. Unampenda vipi mtu kasha kuchiti? Eh? Kwanza yule kaka kwa uhusiano gani alikuwa nao? Eh? Mioni yake ile kama mchomelea mageti. Eh?
Lakini kakaangu, mimi nampenda.
Unampenda kabisa mtu kasha kuchiti.
Mimi nimekuita hapa unipe hata ushauri, unisaidie nifanyaje? Na unajua kabisa kwamba nampenda mimi, nimeondoka mpaka nyumbani.
Kweli sipostajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yule baba ana roho mbaya kama jina lake. Umalaya tu kuoga. Eh? Amekosa hata chembe ya aibu. Angalia mdogo wangu vipi ulivyoumbika hivyo, uzuri wako huo. Sasa dawa yake ni hiyo moja, utamuonyesha.
Nini?
Ni kumlipizia. Umchiti kama yeye alivyokuchiti mdogo wangu.
Jamani kakaangu, unajua kabisa mimi ninavyompenda, siwezi kumchiti.
Usiangombea, ubaya ubwela. Unaelewa maana yake? Ubaya ubwela au kisasi haki kama dini yetu inavyosema.
Lakini si unajua nampenda.
Hamna hapa. Kwa hiyo umefurahi. Alipofanya umefurahi.
Hapana. Lakini kakaangu, unajua kabisa mimi siwezi kumchiti, nampenda.
Huo wema unaosemea wewe sisi ndio hatuna. Yaani hapa ni kulipa. Hapa cha msingi cha kufanya ili naye aumie, unisave mimi mubaba. Namba yangu badilishe, kama unisave kaka, unisave mubaba.
Hapo inakuwaje?
Itakuwaje? Ndio nakupa plani hiyo. Inabidi unisave mubaba, alafu mimi nitakutumia wewe message siku ukiwa uko naye. Unaona sasa? Siku unatenga kwa muda chako, uko naye mwenyewe, unajifanya uko romantic nini, unasahau yote aliyokufanyia.
Ndio.
Kumbe una jambo lako. Jambo lako ndio lipi? Mimi nitakutumia wewe message.
Ndio.
Nitaifanya nimekumisi vipi kipenzi changu nini? Sio kwamba utegeshie aone kwa maksudi, hamna. Yaani unajizia aone tu ili imchome, ajue madhara ya kumchiti mtu yako vipi au uchungu wa kumchiti mtu uko vipi. Unamsema mdogo wangu hapo?
Itasaidia kweli?
Itasaidia. Hiyo ndio kiboko ya umalaya.
Basi kakaangu, sawa, mimi nakuachia wewe.
Niachie mimi, hilo lishaisha. Yaani tutaua sana, mwaka huu. Tutaua sana mdogo wangu. Hilo jambo niachie mimi, tutalimaliza.
Kweli kakaangu.
Kweli kabisa tutalimaliza hilo jambo.
Mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Mm.
Kwa ndo hivyo umekuta sijaandaa chochote kile kakaangu. Unajua mazingira yenyewe.
Naelewa mdogo wangu, asante, wala usijali. Mimi mwenyewe hapa sielewi, nimetoka kazini Veyula mpaka hapa kwako kwa mguu.
Ndio.
Sina chochote. Kwa hiyo mdogo wangu, kama hata una buku unisaidie nifanye nauli nifike nyumbani. Unajua tunakuja jomba zako kule nao wakapata chochote kitu. Hiyo hiyo buku mimi nitajua jinsi ya kufika tu mdogo wangu. Mm.
Ah, kakaangu nilikuwa na chichana. Nilia hapa akiba yangu mwenyewe.
Mm.
Nje tu nikusaidie ile. Hii hapa kakaangu.
Mungu akuzidishie mdogo wangu.
Hamna shida.
Huyu bwana tutamkomesha.
Hamna shida kakaangu.
Nakwambia tutamkomesha.
inauma tena inachoma, natamani muda hata urudi nyuma, ukweli unauma, mina sonona, nikiangalia hapa tulipofika, nafsi nauma tena inachoma, natamani muda hata urudi nyuma, ukweli unauma, mina sonona, nikiangalia hapa tulipofika,
Mara saba bei imeita hiyo. Mara saba mpaka unachuna sema. Kila siku nikifanya kila kitu kwa ajili yako, unaniona mjinga, unaniona mjinga, unaniona mjinga.
natamani muda hata urudi nyuma, ukweli unauma, mina sonona, Nikiangalia hapa tulipofika, nafsi nauma tena inachoma. Natamani muda hata urudi nyuma, ukweli unauma, mina sonona. Nikiangalia hapa tulipofika, ukweli kwamba hilo kosa siyo kosa, mimi nikalifanya kosa kuwa dosari. Ona sasa umekufa umeondoka, natamani kurudisha muda nyuma. Kweli kwamba hilo kosa siyo kosa, mimi nikalifanya kosa kuwa dosari.
Odi. Odi mnani?
Sasa umekufa
Karibu.
Odi, odi.
umeondoka, natamani kurudisha muda nyuma.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Habari?
Kweli kwamba hilo kosa siyo.
Salama. Saidie.
Namuulizia kijana anaitwa Musa.
Musa.
Ndio.
Musa ndo mimi. Kuna shida gani mzee?
Okay. Safi. Asante. Mimi naitwa Afande Chacha
Sawa.
kutoka kituo cha kati. Niko hapa kama mpelelezi wa kesi ya mauaji.
Kesi mauaji?
Ndio.
Mauaji yapi tena?
Ya binti anayeitwa Asha.
Asha?
Ndio, ndio.
Afande, kwa serious.
Ndio.
Asha mpenzi wangu mimi?
Ndio. Na inasadikika wewe ni mmoja wa wahusika wa kesi hiyo.
Mimi?
Ndio. Lakini kwa mujibu wa kifo chake bado hatujapata taarifa kamili. Kwa hiyo kwa sasa hivi ningeomba ujiandae kwa sasa hivi tuongozane mpaka kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo zaidi.
Asha amefariki?
Naomba ujiandae tuende kijana kwa ajili ya maelezo zaidi.
Nafsi nauma tena inachoma, natamani muda hata urudi nyuma, ukweli unauma, mina sonona.
Nipe dakika moja afande, nakuja.
Nikiangalia hapa tulipofika, nafsi nauma tena inachoma.
Kijana, fanya haraka kijana.
Natamani muda hata urudi nyuma, ukweli
Wewe kijana.
Nakuja.
unauma, mina sonona.
Nakuja, nakuja.
Nikiangalia hapa tulipofika, ukweli kwamba hilo kosa siyo kosa, mimi nikalifanya kosa kuwa dosari.
Tayari. Yeah.
Ona sasa
Subiri mfunge mlango.
Twende kijana, twende, twende, twende.
umekufa umeondoka, natamani kurudisha muda nyuma. Kweli kwamba hilo kosa siyo kosa, mimi nikalifanya kosa kuwa dosari. Ona sasa umekufa umeondoka, natamani kurudisha muda nyuma. Ukweli kwamba hilo kosa siyo kosa, mimi nikalifanya kosa kuwa dosari. Ona sasa umekufa umeondoka, natamani kurudisha muda nyuma. Kweli kwamba hilo kosa siyo kosa.